Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Nani alikwambia kwamba watu ambao waliweza kupendana siku zote na wakawa na mapenzi ya dhati waliweza kuachana bila kukumbukana hata siku moja? Kabla ya yote, naweza nikasema kwamba kwa wewe bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. E bwana, jambo kubwa ni kutokana na ile issue ambayo imetangazwa kwamba mahari inakwenda kulipwa huko nchini Afrika ya Kusini. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, lakini kama tunavyotambua bibie Zari ameshindwa kujizuia kabisa, na hivyo basi imepelekea kuwa na maneno mengi zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na mimi naweza nikasema kwamba watu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, hili jambo tukasema si vyema liweze kuwapita. Hii ni baada ya ndoa ya Esma Platnumz ambaye kiukweli ilifanya poa zaidi, lakini pia vile vile mambo yalikwenda vizuri. Baada ya ishu kama hiyo kuweza kutokea, unakumbuka vizuri kwamba mlezi wa WCB Wasafi na familia nzima ya mtu mzima Diamond Platnumz alisema moja ya kazi ambazo aliweza kukabidhiwa ni kuhakikisha Diamond Platnumz, mwanamuziki na nguri wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, anaweza kuoa. Hiyo kazi alisema ni lazima ataweza kuikamilisha vilivyo vyema zaidi, lakini mimi naweza nikasema kwamba hilo jambo alikuja kulikamilisha baada ya kusema kwamba yeye atahakikisha kwamba huu mwezi baada ya makubaliano yao watakwenda kulipa mahali kwa ajili ya Diamond Platnumz. Maswali yakawa mengi, ina maana kwamba Simba anaoa mwezi wa 8. Wengi walijiuliza maswali mengi, lakini mwisho wa siku naweza nikasema hilo ndilo jibu pekee, la hasha. Lakini swali jingine lilikuja, je, ni wapi anakokwenda Simba kuweza kulipa mahali? Tunatambua kabisa kwamba Simba aliweza kupata mtoto na Hamisa Mobetto. Hapa namzungumzia tena Tanasha Donna Oketch ambaye yupo nchini ya Kenya, lakini mama la mama ambaye hasahauriki, lakini pia vile vile mchango wake ni mkubwa zaidi. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, Zari Hassani, mwanamfanyabiashara na mwanamitindo huyu. Zari kiukweli amekuwa ni moja ya watu ambao wamekonga nyoyo za Watanzania wengi zaidi katika kazi zake zote, lakini pia vile vile katika kuinspire watu. Zari ni moja ya wanawake ambao amekuwa akiwa inspire sana. Lakini jambo hilo Zari pia na yeye aliweza kulifungukia na kusema kwamba Baba T, nakutakia kila la heri katika safari yako hiyo ambayo amekwisha isikia. Je, ni nini kinaendelea? Ina maana kwamba wawili hao kuna vitu ambavyo vinaendelea, lakini wao wanaendelea kufanya siri kubwa zaidi. Lakini wadukuzi wa mambo wamelitambua hilo na kuona moja kwa moja kwamba kuna mchezo ambao unaendelea, huenda kwamba familia hii inaendelea kuucheza. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba kuna wambea kama Juma Lokole, Aristote mzee wa vikao. Hawa bwana wakijua kitu, amini kabisa kwamba lazima utajua ukweli wote, na hawajawahi kuwa wamejizuia hata siku moja. Lazima watamwaga mchele kwenye kuku wengi. Na Juma Lokole amevujisha siri na kusema kwamba moja kwa moja safari inayofuatia sasa ni nchini Afrika ya Kusini, moja kwa moja kuweza kuona ni kwa namna gani Simba anavuta jiko lile ambalo Watanzania wengi wanalipenda. Lakini si kwamba Simba anaoa Zari kwa sababu tu ya Watanzania wanampenda Zari, lakini pia vile vile watu wengi wanampenda Zari. Lakini hapana, hii issue inakuja ni baada ya kwamba Zari na Diamond Platnumz ni watu ambao wanapendana pia. Kwa hivyo hili jambo mimi naweza nikasema kwamba litakuwa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu kila kitu kitakwenda vile ambavyo inatakiwa kwenda. Mimi nasema kwamba hakuna kitu ambacho Watanzania au mashabiki wengi wa Diamond Platnumz wanasubiria kama siku ambayo Simba atakwenda kulipa mahali. Wengi wanatamani hata kumwambia, we bwana Simba, kwa nini usitushirikishe katika jambo hili? Ikiwezekana mahari yako tuweze kuchangishana sisi tu na wewe uende kulipa na uweze kumleta shemeji wa taifa. Kama kweli na wewe upo tayari kwa hilo, drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa ambaye bado unakuwa na maoni mengine, unaweza ukaachia comment yako pia vile vile. Bwana, hili jambo kila mmoja analisemea kwa sasa kwamba yupo tayari kuweza kumpokea shemeji wa taifa. Hata mimi pia nipo tayari, lakini naweza nikasema kwamba endapo Zari atakuwa ndiye, akiukweli itakuwa ni bonge moja la surprise ambayo Simba atakuwa ameifanya. Lakini pia vile vile Zari ameshindwa kujivumilia jambo hili na kuamua kumwaga ubuyu mwingi zaidi na kusema kwamba hakuna ubaya wowote ule yeye ambapo anakuwa amesameheana na baba watoto wake, na hivyo basi kama kuna kitu chochote ambacho kinakuwa kinaendelea wakati mwingine, basi ni vyema akaamua kusema ukweli.
Lakini kama una kumbukumbu vizuri, Simba ameweza kumnunulia Zari gari siku za hivi karibuni, lakini pia vile vile ukaribu ambao unaendelea na hii familia ni ukaribu ambao kiukweli hata kama wana watoto, ukaribu wao unaendelea kuwashangaza watu wengi zaidi. Na mimi naweza nikasema kwamba hili jambo linaweza likawa ni moja ya jambo ambalo kiukweli wengi wanashangaa kwamba kuna nini kinaendelea. Ina maana kwamba Simba ameamua kutia maguu mazima sasa na kuweza kumrudia aliyekuwa mama watoto wake na mama watoto wake kwa sasa. Lakini Tiffah inasemekana kwamba ndiye dereva mkuu, au unaweza nikasema kwamba ndiye dereva au connector mkuu, kwa sababu pale ambapo mnakuwa na watoto na mahusiano yenu yakaonekana kutetereka, basi watoto huwa ndio chanzo kikubwa cha kuweza kuunganisha tena mahusiano na mambo mengine kuendelea kama vile ambavyo ilikuwa ikiendelea. Kiukweli mimi naweza nikasema shout out sana ziweze kufika kwa mrembo Tiffah ambaye ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kwa upekee kabisa ni mtoto wa kwanza wa kike kwa bibie Zari the Boss Lady. Kwa hivyo mimi naweza nikasema hili jambo linakuwa linapata uzito fulani, na jambo hili lilikuwa likisubiriwa kuonekana kwa muda mrefu, lakini Mama Dangote mwenyewe anaamini kabisa kwamba kijana wake endapo atakuwa ametulia na Zari, basi mambo mengi yatakwenda vile ambavyo ilikuwa. Sisi tunasema kwamba jukumu letu tutaendelea kuleta taarifa zote ambazo tunazipata, lakini pia vile vile inasemekana kwamba siku za hivi karibuni baada ya janga lile kumalizika, familia hizi mbili zitakutana, na mimi naweza nikasema linaweza likawa ni jambo moja zuri sana na ambalo linasubiriwa na mashabiki wengi, kwa sababu wanaamini hizi familia zikikutana kuna kitu ambacho kinaonekana. Mimi nasema Simba anapaswa kurudiana na Zari. Zari ndiye mwanamke ambaye kiukweli nyota yake ilikuwa inang'ara zaidi. Kama wengi mnafuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii utakuwa unamfahamu Nay wa Mitego, na moja vitu ambavyo Nay aliwahi kufunguka alisema kwamba ina maana kwamba Diamond Platnumz rafiki yangu umeamua kuachana na Zari na kuwafata hawa mapugili mafuta nyota, akiwa anamaanisha kwamba wale wote ambao kwa sasa alikuwa nao na mahusiano ndio ambao wameamua kuwarudia na kuamua kuachana na mrembo Zari. Hili jambo lilikuja kuleta maswali mengi zaidi, lakini pia vile vile hata kuleta tafrani. Ina maana kwamba Nay alikuwa upande wa Zari, wengi walikuwa hawalijui hilo, lakini mwisho wa siku naweza nikasema lilikuja kujulikana hili jambo. Kwa nini Zari amekuwa ndiye mwanamke ambaye anapewa maxi au kupewa upatu mkubwa zaidi kuweza kurudiana na Zari na Diamond Platnumz? Hata jana tumemleta mtu mzima wa masuala ya mahusiano, na yeye alifungukia jambo hilo na kusema kwamba huenda Zari ndio ikawa nyota pekee ya Diamond Platnumz kuweza kung'ara gizani na hata kwenye mwanga. Hili ni jambo zuri, na nyota njema siku zote huonekana tokea asubuhi. Mahusiano ya karibu ambayo tumeendelea kuyaona siku hadi siku ndiyo ambayo yanawapa watu wengi maswali, na mimi naweza nikasema mwisho wa siku hizi familia mbili zitakuwa zimevuna kitu kikubwa zaidi pale ambapo watakuwa wamerudiana. Watu wamekumbuka tuzo. Ukitaka kufuatilia Diamond Platnumz mara ya mwisho kuchukua tuzo ni pale ambapo aliweza kuachana na Zari, na hapo ndipo ambapo kiukweli tuzo ziliondoka nazo. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section kuhusiana na jambo zima, na kama na wewe ni mmoja wa watu ambao unapenda hii couple iweze kurudiana tena kwa mara nyingine, drop comment yako bila kusita. Lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.